Kusimama kwa wimbo wa taifa.
Naam, ni wimbo wa taifa wa Tanzania wenye beti mbili, na sasa ni zamu ya wimbo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wimbo wa China. Ni wimbo wa taifa la China huo umemalizika, na kama unamuona pale mbele balozi wa China Dr. Lu Yunqi yuko pale akiwakilisha nchi yake ambayo ndio wanaojenga jengo la maktaba la kisasa kabisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya kampuni ya Jiangsu Jiangdu ambayo ndio imetoa kazi hiyo. Na sasa tumsikize mshereheshaji wa shughuli hii Profesa Kabudi.
John Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa awamu ya 4 Dr. Mohamed Gharib Bilali, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Waziri Mkuu wa awamu ya pili na mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Judge Joseph Sinde Warioba, Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania Dr. Lu Yuying, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Mkuu wa wilaya anayemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ali Salum Hapi, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni yupo Mheshimiwa Boniface Jacob, waheshimiwa wabunge na madiwani, viongozi waandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, viongozi waandamizi wa serikali na vyama vya siasa, viongozi waandamizi kutoka ubalozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania, viongozi na wawakilishi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, management na wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi ya Jiangsu Jiangdu Wanajumuiya ya chuo kikuu, wageni waalikwa na wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nitoe utambulisho kwa makundi na kwa wachache kwa majina yao ili tuweze kuokoa muda, kwa sababu jumuiya hii na kaumu hii iliyo mbele yako ina hamu mno ya kusikiliza ujumbe uliokuja nao. Ningependa kwanza kuanza kuwatambulisha viongozi wa kitaifa ambao nao katika jukwaa kuu, naye ni wale ambao nilikwisha wataja. Kwa hiyo hao mmekwisha wafahamu, pamoja na balozi wa China naye mmekwisha mfahamu. Sasa ningependa kuwatambulisha Vice Chancellors waliotuhudumu katika chuo hiki. Kwanza ningependa kumtambulisha Mzee Pius Msekwa aliyekuwa Vice Chancellor wa kwanza baada ya chuo hiki kuwa chuo kikuu kamili. Ningependa pia kumtambulisha kwenu Vice Chancellor wa pili baada ya Pius Msekwa, Mzee Ibrahim Mohamed Kaduma. Tumekuwa pia tumemwalika Profesa Geoffrey Mmari, lakini kabla yake ni Profesa aliyekuwa makamu wa mkuu wa chuo wa tatu, Balozi Nicholas Alfred Kuhanga. Ndipo alifuata Profesa Mmari na ametoa udhuru, na baada ya yeye ni profesa na leo niseme injinia au mhandisi Matthew Laban Luhanga. Baada ya kuwatambulisha hao kwako Mheshimiwa Rais, tunao watu wawili ambao kwa tukio la leo ningeomba kwa ruhusa yako ni watambulishe. Kwanza ni aliyekuwa mkutubi mkuu wa kwanza Mtanzania wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mzee Martin Mvaa. Pamoja naye nimtambulishe pia aliyekuwa mkurugenzi baada yake wa huduma za maktaba za chuo kikuu ambaye sasa amestaafu, Profesa Ophelia Mascarenhas. Baada ya kundi hilo, Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wengine kwa makundi yao. Ningependa kuwatambulisha maras wa vyuo vikuu vishiriki, maras wa ndaki za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakuu wa shule kuu, wakurugenzi wa idara, taasisi na maktaba. Naomba maras wakuu na wakurugenzi msimame, watu waone. Principals, deans and directors. Mheshimiwa Rais, Kiswahili kinakuwa principals hapa wanaitwa ras na college inaitwa ndaki. Ndaki college, campus college ni ndaki na constituent college ni chuo kishiriki, lakini wao wanaitwa marasi, sio wale wa TAMISEMI, hapana, hawa ni marasi wa chuo kikuu. Baada ya kuwatambulisha hao, ningependa nimtambulishe kwa heshima sana Rais wa Daruso na makamu wa rais wa Daruso, Bwana Leon Erasmi na Bi Shamira Mshangama. Mheshimiwa Rais, uniruhusu pia nimtambulishe mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi THTU Salfius Mligo. Nimtambulishe pia rais wa Umoja wa Wanataaluma UDASA Dr. Vincent Anei. Sasa kwa ndugu zetu kutoka Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Rais, kwanza pamoja na balozi, naomba nimtambulishe mwakilishi mkuu wa uambata wa uchumi na biashara katika wa Jamhuri ya Watu wa China katika Jamhuri ya Tanzania, ndugu Lin Ziyong. Lin Ziyong. Yeah, Lin Ziyong. Huyu amekuwa mtu muhimu kwenye shughuli hii. Pamoja nao, naomba sasa niwatambulishe ndugu zetu kutoka katika kampuni ya Jiangsu Jiangdu inayojenga maktaba. Kwanza ni anze na meneja mkuu wa kampuni ya Jiangdu Jiangsu, Zhu Lingyang. 谢谢，谢谢。